SEMAJI la CAF, mnajiandaa kwa ajili ya leo majira ya baadaye baadaye sana kuelekea alfajiri ya kesho kuelekea kule Angola kwa ajili ya mchezo huo.
Rabaika.
Mmejipanga vipi wana Simba?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yamekamilika. Kwanza kiutawala, kila kitu kimekwenda vizuri. Wiki iliyopita tulituma afisa wetu kuelekea Angola ambapo alikwenda kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Angola. Logistics zote zimekamilika, imeshafahamika kila kitu, wapi timu itafikia, usafiri utakaotumika na kila kitu ambacho Simba anakwenda kukifanya nchini Angola kimeshawekwa kwenye mipango thabiti. Lakini vile vile advance party nyingine imeondoka usiku kwa kuamkia leo kuelekea Angola kwa ajili ya kwenda kusubiri kuipokea timu, na hii maana yake ni kwamba maandalizi ya kiutawala kwa timu kuondoka hadi kufika Angola yameshakamilika. Kikosi kinataraji kuondoka leo majira ya saa 10 alfajiri, yani Jumamosi, yani tukilala leo Ijumaa, tukiamka Jumamosi, timu inakuwa yuko kwenye ndege safari ya kuelekea Angola, na kama ambavyo tulisema awali ya kwamba tunakwenda na ndege ya kukodi, kwa hiyo itakuwa ni safari ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam Tanzania, na kituo cha kwanza itakuwa ni Luanda nchini Angola.
Okay, SEMAJI la CAF, labda wachezaji gani ambao mtawaacha huku Tanzania? Tumesikia kwamba kocha amesema kuna majeruhi ambao walitokea kule Zanzibar na kuna Shomari Kapombe ambaye hali yake pia bado anaendelea kurecover.
Au kilugha nyepesi, delegation yenu itakuwa na watu wangapi, kwa maana viongozi wangapi na wachezaji?
Viongozi sina uhakika, lakini wachezaji ni takriban 25 ambao tunawakosa ni Shomari Kapombe ambaye aliumia hapa hapa mazoezini wiki mbili zilizopita, alichanika nyama za paja. Mwingine ni Peter Banda ambaye aliumia visiwani Zanzibar, aliumia bega, pamoja na Jimson Steven Mwanuke ambaye naye vile vile aliumia visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hao wiki nzima hii tangu timu imerejea mazoezini hawajakuwa sehemu ya training, na kwa tafsiri yake ni kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao wataelekea nchini Angola.
Si mara ya kwanza kwa Simba kupata ushindi ugenini, walipata pia dhidi ya Jwaneng Galaxy. Safari hii mmejipangaje sasa nyinyi Simba Sport Club kuhakikisha kwamba kule mnapata ushindi ama angalau sare?
Sasa hivi tuna game plan ama mipango ya mechi zote mbili. Msimu uliopita tulishinda dhidi ya Jwaneng goli 2, lakini tukaondolewa hapa nyumbani. Kwa hiyo safari hii tuna plan ya mechi zetu zote mbili tuweze kufanya vizuri. Tunaelekea Angola. Yes, tuna uwezo mkubwa na tuna uzoefu wa kushinda mechi za ugenini. Tumefanya hivyo na Jwaneng, tumefanya hivyo nchini Nigeria, tumefanya hivyo nchini Malawi, na sasa hivi tunakwenda Angola. Kwa hiyo lengo letu ni kuona tunapata matokeo chanya ili kazi iwe nyepesi kwenye mechi ya marudiano.
Michezo ya klabu bingwa ni timu bingwa barani Afrika zinakutana. Kuna pressure yoyote kuelekea katika mchezo huu ikiwa pia ni wa ugenini?
Pressure ni ipo. Primeiro de Agosto si timu ya kuichukulia poa poa, ni timu ambayo na yenyewe ina mahitaji makubwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na unakwenda kucheza na mabingwa wenzio. Maana yake ni kwamba unakwenda kukutana na watu fulani wagumu wagumu. Huyu ni bingwa wa Angola, sio bingwa wa Sudan, ni bingwa wa Angola ambaye ni mgumu mgumu, lazima ujiandae vizuri kuona ya kwamba unapambana naye. Pressure ni kubwa kwa sababu kama ukianza vibaya mechi ya kwanza ukala goli nyingi, maana yake ni kwamba mechi ya marudiano hapa ushaifanya kuwa ngumu. Kwa hiyo pressure yetu ni kuona kwamba kwenye mechi ya kwanza ya tarehe 9 tunafanya vizuri ili mechi ya marudiano hapa kwa Benjamin Mkapa tuje tumalize kazi, twende makundi.
Saikolojia ya wachezaji ikoje? Kina Moses Phiri na wengine wana Simba wangetamani kusikia saikolojia yao ikoje kuelekea mchezo huu.
Saikolojia yao iko juu sana na confidence yao iko juu sana. Ushindi tuliopata katika mechi ya kwanza pale Malawi, wale wachezaji wapya waliwapa taswira kwamba kumbe inawezekana, na wale wa zamani wakajikumbusha kwamba bado Simba ipo kwenye ubora wa kushinda popote. Kwa hiyo psychologically nyota wetu wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo huu, na kwa nature wachezaji wa Simba wanahitaji sana hatua ya makundi, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tunakwenda kucheza makundi safari hii insha Allah.
Simba inabeba kikosi chake kinabebwa na wachezaji wengi wazuri. Hebu kwa sasa uzungumze ubora wa General Phiri.
Kutokana na umahiri wake wa kufumania nyavu.
Ya, General Phiri Moses ni mtu hatari, ana balaa, anajua boli, anajua kufunga. Ndio nyota wetu kwenye eneo lile la mbele. Amekuwa akitusaidia sana, amekuwa akifunga sana, na kwenye hii ligi ya mabingwa Afrika ameshaanza kuonesha makeke yake. Tuna imani naye, tunaamini anaweza akatufanyia makubwa zaidi. Bahati mbaya tu ni kwamba hatua hii ya makundi, hatua hii za awal awal magoli hayahesabiwi, lakini tunaamini tukishaingia makundi Moses Phiri hadi kufika mechi ya mwisho atakuwa na magoli mengi zaidi.
Semaji, pengine ili kuongeza hamasa kwa wachezaji, kama uongozi, kuna ahadi yoyote imetolewa kama bonus kwa wachezaji?
Ahadi kwa Simba Sports Club zipo permanent. Inafahamika ya kwamba ukishinda mechi ugenini ya ligi ya mabingwa Afrika kuna kiasi ambacho unapata. Ukipata sare ugenini ligi ya mabingwa Afrika kuna mzigo ambao unapata. Ukishinda nyumbani kuna mzigo ambao unapata. Kwa hiyo wenyewe hapo wanafahamu kwamba ili tupate milioni 800 za ligi ya mabingwa Afrika manake lazima tukashinde Angola. Ili tupate milioni 600 manake tukipata sare. Kwa hiyo wao wenyewe tayari pale wanajua ni kiwango gani wanakwenda kupokea endapo wakishinda, endapo wakitoka sare. Sasa kuna yale malupulupu mengine yale mwana Simba tu mmoja kaamua kaweka mzigo, hayo huaga hayana hesabu, lakini hesabu kamili ipo kwenye mikataba yao na wanafahamu.
Sakho ni mmoja wa wachezaji ambao hakwenda kule visiwani Zanzibar kutokana na matatizo ambayo uliyazungumzia. Labda huku Angola anaenda.
Sakho tuko naye.
Zungumza na wana Simba sasa.
Bana, wana Simba dua zao ni muhimu sana. Huko tunakoelekea ni pagumu. Di Agosto ni wagumu, lakini wanalika. Tunakwenda kupambana nao kuhakikisha kwamba tunafuzu kwenda hatua ya makundi. Huku Angola tunahitaji sana dua zao wana Simba, lakini tukirejea hapa Dar es Salaam tunahitaji support yao hasa tarehe 16 Benjamin Mkapa. Tunahitaji kwenda kufuzu hatua ya makundi tukiwa tumeujaza uwanja Benjamin Mkapa. Kwa mimi niwaambie wana Simba tuanze kujiandaa sasa na mechi ya marudiano, tukafanye balaa kubwa pale uwanjani, twende kwa pamoja, twende makundi.
Shukrani.